Bora zaidi ya kuwafariji, zaidi ya kuambia poleni sana. Msiba huu ni wetu sote na Mwenyezi Mungu ndiye mfariji mkubwa. Nitoe pole pia kwa Wanakongwa kwa kumpoteza mtu waliyemlea na aliyekuwa mwakilishi wao mwaminifu tangu mwaka 2000. Katika mchakato tunaoendelea nao wa uchaguzi mkuu mwaka huu, wanachama wa CCM wa Kongwa walishamchagua kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo lao. Imani zetu zinatuambia mipango ni yetu wanadamu, ila kwa Mungu kuna jaala. Hivyo Mungu hakutujalia kuendelea naye. Pale Kongwa ndipo palikuwa nyumbani kwao, lakini katika kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 14 tunakumbushwa katika utayari wa kuelekea katika makao yetu ya milele. Mistari inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twaufuata ule ujao. Mwenzetu Job Yustino Ndugai ameitikia wito wa kuelekea kwenye makazi yake ya milele. Tumuombe Mwenyezi Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu wamwandalie mapumziko mema na apumzike kwa amani. Amen. Aidha, tunatoa pole kwa Mheshimiwa Spika na bunge zima kwa kumpoteza mwenzetu ndani ya bunge kwa miaka 25, aliyelelewa na kukuzwa ngazi hadi ngazi na hata kufikia kuwa spika wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marehemu Ndugai ni kiongozi aliyekuwa na kofia nyingi katika jamii, mojawapo ikiwa ni kuwa mzee wa kanisa kwenye cheo cha Lay Canon kama ilivyoelezwa hapa na Baba Askofu Gaula wa Kondoa. Tunatoa pole nyingi pia kwa Askofu Mkuu wa Kanisa Anglican Tanzania, viongozi na waumini wenziwe wa Kanisa la Anglican la Mtakatifu Mikael pale Kongwa kwa kuondokewa na muumini thabiti. Halikadhalika tunawapa pole wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpoteza mwanachama na kiongozi ambaye aliwahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Kwa wote tulioguswa na msiba huu, hatuna budi kuyapokea maamuzi ya Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa yote. Ndugu waombolezaji wenzangu, tangu tupate taarifa za msiba, kuna wenzetu ambao wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha tunamsindikiza.